Karibu sasa mwanaspoti, tuelekee viwanjani kama kawaida. Wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Kocha wa timu ya wanawake ya mpira wa wavu ya Kenya Pipeline Paul Gitau amewataka wachezaji wake kujituma vilivyo wanapowania kunyakua taji ya ligi kuu kutoka kwa kinzani wao wa jadi Kenya Prisons. Gitau alifichua kuwa kikosi hicho kimeimarishwa na kuwasili kwa wachezaji wa KCB Noel Murambi na Violet Makuto sawa na wachezaji wa DCI Veronica Adhiambo na Caroline Sirengo.
Akizungumza baada ya mazoezi, kocha wa timu ya voliboli ya Kenya Pipeline Paul Gitau amesema kuwa msimu huu utakuwa msimu wa kipekee na wanaazimia kuandikisha matokeo bora ili kuviinua vipawa vya kikosi chake.
My work now, I want these people to understand their role and what I am expecting to do at the different situations. Different situations meaning we rotate. You come from one position to another. When you go to the next position, what are you supposed to know?
Gitau pia amewasihi wachezaji wake waendelee kushikilia nidhamu, kwani ni njia ya msingi kama kilabu kuishi kwa umoja.
I don't know my opponent, but what I say, I am preparing and I'm coming. I am preparing and I'm ready to face the team. And I also, that is what they are saying, that they are preparing and they are ready to face any team. Perhaps they will face me, perhaps I'll face them.
Maneno yake yaliungwa mkono na nahodha wa timu hiyo Rose Odhiambo aliyeshikilia kuwa msimu huu wanalenga kutoa mataji mengi.
For the new assigned players, the senior most players, I think they are now cooperating with the one who are younger, and we are gelling well, and I'm sure as we go on, those who are young will just play well as for they are now following the senior ones.
Gitau pia alichukua nafasi hiyo kuelezea wachezaji wapya wanne waliojiunga na timu hiyo. Wachezaji hawa ni pamoja na waliokuwa wachezaji wa KCB Noel Mulambi na Violet Makuto, pamoja na waliokuwa wachezaji wa DCI Veronica Odhiambo na Caro Seregeno. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.